Labda niongelee tu kitu kuhusu Sakaja ama niongelee kitu kuhusu uongozi, vile mzee amekufa, watu ambao huenda wajipate kwa shida. Mtu wa kwanza ni Sakaja. Sakaja hawezi ponea. A few weeks ago kulikuwa na impeachment motion. Over 80 MCAs walikuwa wamesign kwamba yeye akuwe impeached, lakini mzee alipowaita wale MCA, kukawa na lobbying nini, au MCA wakadrop hiyo impeachment motion. Saa hii Sakaja hawezi pona. Huyo ndio mtu ambaye wa kwanza kwa list ya watu kwenda nyumbani. One term ni Sakaja anaongoza. Secondly, mtu anaongoza anamfuatia ni Gladys Wanga. Amekuwa na mouth kabisa. Gladys Wanga alipata kura 244,000. Alishinda Evans Kidero na 100, alikuwa na Evans Kidero alikuwa na 154,000. Evans Kidero kwa vile tu mzee alikuwa amewekea huyo mama mkono, alishinda Kidero na over 90,000 votes. Ukija uangalie mtu wa tatu ambaye ataenda nyumbani ni gavana wa Mombasa, anaitwa Samuel Nassir. Gavana wa Mombasa, ukiangalia Luo community Mombasa inaongoza, ina control over 150,000 votes za Mombasa. Ukianalyze vizuri uone kuondoka kwa mzee Abdul nini Nasir alishinda huyo, alikuwa Omar Hassan, Hassan Omar alimshinda na kura less than 20,000 kwa sababu huyo Nasir alipata 119,000 votes, lakini Omar alipata 98,000 votes. Inamaanisha nini? Na huyo alikuwa wa UDA, kwa sababu mzee alikuwa amemwekea mkono. Saa hii mzee hayuko. Saa hii rudi ground, fanyia watu kazi bure. Hawezi. Mtu wa tatu kwenda nyumbani, wa mwisho sasa ni Rais William Samoei Ruto. Ruto alikuwa amebank vizuri kwa mzee, siwezi wadanganya. Ruto alikuwa amepanga vizuri sana kwa mzee. Kuondoka kwa mzee, kuna wave fulani imegonga huyo raia. Ruto ku make it without mzee. Uniambia ati Gladys Wanga atasimama aseme tuende kwa Ruto, haiwezi. Ukiniambia Western Region itakuwa controlled kwamba itaunga mzee, cause huwa inaunga mzee, alafu mzee sasa anasipeana ama anasimama nazo. Saa hii huyo mtu hayuko, alafu blunder inafanyika, kuna watu wameanza kufuta mashati Edwin Sifuna. My friend, ni sisi tuna determine Edwin Sifuna kutoka ODM. In fact tuna demand atoke because his political ideal haziendani na watu wenye wamepaki ODM. Edwin Sifuna ideal zake yeye na seneta wa Migori Onyonka na seneta wa Homa Bay Kajwang', watu sopa ODM yani. Ukiangalia watu wefu yao na Babu Owino ni watu ambao wakienda sehemu moja hivi, alafu hiyo sehemu ipatikane iko na jamaa yangu ya Kiharu Ndindi Nyoro, ikute hiyo sehemu iko na Natembeya, ikute hiyo sehemu Matiang'i ama Kalonzo amesema ana join pale, au ni watu sopa ambao watachukua hii nchi waipeleke mahali tunastahili tuipate. Lakini wave ya mwisho ni Ruto amepata piko kwa mzee kumuondokea, my friend, na ni vigumu sana huyo jamaa ku make it bila mzee kukua pale. Unajua hakuna mtu ODM mwenye atasimama ku authorize hao watu kwamba tunaenda left. ODM ishakawanyika na ODM imekawanyika mara tatu. ODM imekawanyika ya kina Sifuna na Babu Owino. ODM ya pili imekawanyika ya wazee vigoko kina Anyang' Nyong'o, Orengo na hao watu, na ingine imekawanyika ni kuna party yenye iko na Gladys Wanga, Junet Mohamed, wale wako kwa broad based. Na kwa hizo vitengo vitatu ODM, hao wazee wenye nimemention wanacheza safe kuonekana na government na kuonekana na vijana wenye wanataka kuondoka waende kwa GNC kina Babu Owino na nani. So wazee wana act kama mediator in between the two parties zenye ziko broad based na zenye vijana ambao wanaondoka. Ukiangalia vizuri hao wazee wanatafuta tu retirement pension.
Hao wanatafuta tu retirement pension. Na kina Gladys Wanga wataambiwa now that ANC Musalia Mudavadi yake iko kwa mfuko, anakulia, anatembea na chama ya mfuko kwa mfuko. Pia Gladys Wanga wataambia na huyo mzee anaitwa Oburu ama nani, ndugu ya Raila, we huyo mzee hana cha kupoteza by the way, weka chama kwa mfuko. Sisi tufunje ODM as, kama previous speaker vile amesema, tufunje UDA, tufunje hii. Hivyo ndivyo Gachagua aliambia mzee akiwa US kwamba mzee wetu tunakupenda, lakini wewe jamani, nilimuuliza kwa nini amekuita, akasema nataka kufunja ODM kutoka katikati, na ameingia kwa hiyo chama, ameingia anaivunja kutoka katikati, na ODM ikishaisha, Ruto anataka akuwe kingpin wa Siaya, ambapo pia anaweza score, na akiscore ni mind tu ya kina Junet, of which Junet sasa hawezi enda mahali bila mzee, because Junet hakuna kitu amefanya. Huyo Gladys Wanga hakuna kitu amefanya. Thank you.